Joto, hapana. Atakuwa kapigwa kwa sababu amepigwa. Sio kapigwa kwa sababu ya mazingira, hapana hivyo.
Kipigo kiko pale pale. E bwana, mkanda huu ambao mimi nimeukamata unasema All Africa Champion. Hivi unaweza kutuelezea kidogo scenario mpaka ya kupata? E bwana, ili huu mzigo ulikujaje kwako? Maana ukishaona all maana yake kuna watu wengi hapa, haikuwa rahisi, si ndio? Eh?
Yani huo yes.
Bwana, huu kupata ilikuwaje?
Huo unavyoona hiyo All Africa Champion ina maana yani Afrika nzima mimi ndo bingwa wao wa UBO.
Sahihi.
Yani super lightweight mimi ndo bingwa wao.
Yeah.
Ehe, ina maana baada ya kucheza mechi fulani nilifanya mfululizo wa kushinda, nikapata nafasi ya kuchaguliwa kupigania UBO Africa. Na ndio hiyo pia nimeweza kushinda UBO Africa. Na kadri unavyozidi kushinda titles zingine, maana ndio unazidi kupata nafasi ya kupigana mikanda mingine. Kwa mfano nimeshinda ubingwa wa Afrika, sasa hivi naenda kupigania ubingwa wa dunia wa Intercontinental.
Yeah.
Umeona WPBF ambao ni World, umeona World Professional Boxing Federation, ni ubingwa mkubwa sana. Umeona, ya sivyo.
Bwana, na pia tuna mkanda mwingine hapa. Unaitwa Pugilistic Syndicate of Tanzania Boxing Champion. Na huu labda siku ya pambano lake huu mpaka kuupata. Ilikuwaje? Hebu tuelezee kidogo. Mambo yaliendaje kwenye uwanja huu?
Fight kusema kweli mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, fight yote inapotokea huwa hainichanganyi kwa sababu inanikuta niko fiti. Ujue mimi kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mimi ngumi ndo maisha yangu. Yani ngumi maisha yangu. Kwa hiyo ina maana mimi na training muda wote. Kwa hiyo nipewe mechi ya ubingwa, nipewe mechi ya kawaida, nipewe mechi, yani chochote kitachokaa mbele yangu mimi nakuwa niko fiti. Umeona? Kwa hiyo imekuja hii fight kwangu wala hata haikuwa kwamba ni mtiti mkubwa kiasi kwamba imenitengenezea history kwamba nilipata shida kiasi gani, hamna. Kwangu ilikuwa kawaida sana.
Maana yake kiufupi anayejaa anakaa.
Ya siko hivyo.
Sio? Bwana, tarehe 23 Agosti watu kama hawa ambao ni wageni tuingie sana in deep kwenye hili pambano. Tunajua kwa mikoa hii ya Tabora miundombinu mingi kwa wapiganaji wanaotokea mikoani, miundombinu ya mfano ya kimazoezi inakuwa ni michache na uboreshaji wake unakuwa ni wa kawaida sana. Kwako wewe hili lina kuchallenge kwa namna ipi?
Na kwangu kusema kweli hilo halina changamoto kwa sababu kwa asilimia kubwa hata nyewe ndugu waandishi wa habari mnafahamu kwamba mimi na hapa nasimamiwa na mkoa kabisa. Na yani mimi niko chini ya usimamizi wa mkoa wa Tabora, ina maana rasi, mkuu wa mkoa, umeona viongozi wake RPC, umeona afisa michezo. Yani hao ndio wananisimamia. Kwa hiyo kwa upande wangu ina maana hata ikitokea mechi wao ndio wanahakikisha mazingira yote yamekaa vizuri ili mimi kuweza kuiendea ile pambano. Hata nikiwa naenda kupigana nje, wao ndio wanahakikisha na nimeshafanya maandalizi vizuri ndio naenda kupigana. Umeona, kwa hata fight hii unavyoona wameweza kutafuta sponsors mbalimbali, mkuu wa mkoa yeye mwenyewe pia. So unajua hii fight ambayo mpaka kuna knockout ya Mama Samia.
Yeah, sahihi.
Kwamba ikitokea Mtanzania nimeshinda knockout, ina maana Mama Samia atoa milioni 10 kwa ajili ya bondia. Kwa hiyo ina maana ni issue ambayo mpaka rais anaiangalia. Kwa hiyo ina maana serikali ya mkoa lazima iweke mazingira mazuri sana kulingana na jambo linalokuja mbele yetu. Yes.
Sahihi. Kwenye serikali inasapoti watu kama nyinyi, watu ambao mnajitafuta katika mapambano. Tunaamini ukienda kupigana katika pambano hili ni kama umejitengenezea njia sasa, au njia zimefunguka kuelekea kwenye mafanikio yako ambayo wewe unayataka moja kwa moja. Lakini pia tunafahamu duniani kuna mapigano makubwa na zaidi, mfano kama WWE. Ushakufikiria kuingia kwenye kitu kama hicho?
Hapana, hiyo sijawahi kufikiria na sijawahi kupenda kwa sababu hii WWE hiyo ni mieleka. Mieleka ilivyo yenyewe ni kama maigizo. Yaani mieleka ni kama maigizo. Ndio maana mtu anaweza akapigwa, kuna muda kama akachoka, kuna muda akapata nguvu, yani kama wanafanya act. Sasa hii ngumi hii ni kazi, yani shughuli.
Ni ofisi.
Yani ni uhalisia. Yani boxing ni uhalisia. Kwa mfano ushakusikia habari kwamba mtu amekufa ulingoni. Kwa mfano hapa Tanzania, umeona Zanzibar, Manzese pale mtu alikufa, umeona yule anaitwa Hasani Mgaya.
Ya, hizo nishazisikia sana. Yeah.
Umeona amekufa Mselemu Ali kule Zanzibar. Umeona ngumi hiyo. Sasa hii boxing hii ni kitu ambacho real.
Yeah.
Hii nini WWE hawa ni actor.
Hawa wameleka WWE. Yes.
Umeona? Kwa hiyo sija kufikiria hivyo kwa sababu pia sijajua maslahi yake, lakini ngumi naipenda boxing na ni sehemu ya kazi yangu kwa sababu pia naijua faida yake, lakini pia nashukuru kwamba nina experience na hicho kitu.
Sawa, miongoni mwa watu ambao umewataja walipoteza katika pambano pengine kapelekea kupoteza maisha uwanjani. Inadaiwa wengine sasa mabondia ambao bado ni wadogo huwa wanapewa kiasi kidogo sana cha pesa. Mfano, kuna mtu fulani adaiwa kwamba aliwahi kupoteza pambano ikapelekea kifo chake kwa 60,000. Hali kama ile nyinyi inawa challenge kwa namna ipi?
Ujue
Bana, afu hata kama ulishinda, opponent alikuletea changamoto mpaka mwenyewe ukatoka uwanjani unasema da, hii namba hii. Pambano gani hilo?
bwana, mimi nilikutana na bondia mmoja anaitwa Hasani Mandula au Hasani Msela. Huyo ni jamaa mmoja wa Manzese. Huyo jamaa alitoka JKT afu alichaguliwa kwenda kupigana Olympic Uingereza. Wakati bado yuko wa moto mpaka jeshi limemchukua. Alafu mimi ndo kwanza nina mechi tatu, ndo kwanza nimeingia pro. Ndo nilikutana na mtu ambaye katoka Olympic anaitwa Hasani Mandula. Bwana, hiyo mechi ilikuwa mechi ya raundi 8.
Kukata na shoka sasa hapo.
Lakini nilijiona kama nimepiga na raundi 200. Maana nilitoka pale, yani hizi taya hizi, hadi kutafuna chakula siwezi, yani kama nasongewa uji. Yani mitoli ile inasongwa, ndizi zinasongwa zile, ndo nakula.
Yaani maana yake kiufupi pambano liliisha. Yaani
Yani isha niko hoi.
wanasema pepo limetoka lakini mganga hali yake mbaya sana.
Ya, siko hivyo. Mwana, mechi ilikuwa tough sana kusema kweli. Na mechi katika mechi zangu hizo draw nazokwambia mbili ndo nilidraw na huyo Mandula. Umeona hiyo, lakini pia hata ipo nyingine ambayo nilicheza na Hussein Gogosi. Japokuwa ile kama nilipata kama mauzauza hivi, japokuwa sina imani hizo. Yaani ilikuwa mimi na mshambulia bondia karibu raundi, ilikuwa mechi ya raundi 6. No, mechi ya raundi 8. Raundi ya 3 nikajikuta mikono siwezi, yani siwezi kuisukuma kutoa.
Hawezi kutoa.
Yani nitaka kusukuma naona kama mizito. Kwa hiyo nikajikuta nakimbia kimbia kwenye ulingo tu mpaka mechi ikaisha, ndio nikapata draw hiyo ya pili. Yes, kwa hizo mechi mbili kwangu ndo zilikuwa zina challenge kubwa sana.
Basi sawa, mimi ni kushukuru kwa muda wako, lakini niwaambie tu kwamba wananchi wa Tabora tarehe 23 Agosti mwaka huu 2025 tutokee katika uwanja wa Orion pale, si ndio eh? Orion Hotel, tujitokeze pale kumsapoti ndugu yetu Bwana Abdul Zugo katika pambano lake dhidi ya mgeni kutoka nchini India. Na nikwambie tu kwamba kama katumwa na Sharukani kafanyeje? Kaya kanyaga, kaumia, si ndio eh?
Huyu karuka kwenye fence yangu, yani katoka India kaja kuruka kwenye fence. Yani huyu kutoka India kuja Tanzania ni kama vile mwizi atoke anapotoka afu kaingia nyumbani kwangu na kati kuna fence. Afu geti limefungwa, kwa hiyo imekula kwake hivyo.
Bwana ndo kama ulivyosikia, mimi sina la ziada. Tukutane tena baada ya mechi.
Jamaa.